Patana na weye. Kwanza nikikumbuka siku nilikuwa mfalme, sikuwahi kukuona unaingia katika kijiji ya Kihusa. Ningeshinda kupata baraka yako wewe mfumo. Inaonekana kwa adui wa maisha yako. Naendelea unanicheka. Sikia nikwambie, nitabakia kuwa mfalme wa Kihusa. Hata miungu yako ikatala kunionyesha, kuna miungu mingine itanionyesha. Na kuanzia leo
Chonde chonde na miyango lele.
nisikuone hata siku moja unashuka kijiji ya Kihusa. Na siku utashuka, maisha yako itakuwa hatarini sana.
Na mayele, pole pole na mayele, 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 na mayele, pole pole na
Pole na maele kwa maisha yako.
Kumbe ni uongo, kumbe ni uongo ndo wanadamu. Kumbe ni uongo, kumbe ndo wanadamu.
Oh, kiami, kiami.
Hivi Musa, hivi nyoka fanya ni haki kweli? Ingekuwa we ndo mie. Hey, si hivi ngoshe nifanye. Unakamata nyama yangu turu ya kwanza, nasumbuka maipori kutafuta yangu nyama na tega swala tena. Ingekuwa hata ndege nikakuacha tena na hii ya pili tena ubebe? Hapana. Hapana.
Ndugu yangu, mie niko Mwanakyusa na we pia uko Mwanakyusa, na nyama iko ndani ya kijiji cha Kyusa, pia hata mitego ni ya Kyusa. Ni halali mimi kukamata nyama ya Kyusa nikule.
Hey, juu mwana Kihusa ndo kamate nyama yangu ukule, si ndo vile?
Ndio, ndio.
Ah, mitego ya Kihusa. Jua nini wewe mwana Kihusa kwenda tega
Hey.
mpaka tu kuye kuyangu leo. Hey, vipande bishuke byangu yangu nyama hii yengine hautaenda nayo kisi niliachaka ya kwanza.
Wazee,
Ndio.
tusisalike kama hapa ndio mpaka wa Kihusa na Kiobolo. Hata wakati tulikuwa na mfalme Kamfinunu, hii ndio mpaka wa babu na bababu. Hapa penye mimi nasimamia, yani sistahili mimi kuvuka ng'ambo yako, na mtu wa ng'ambo yako astahili kuvuka ng'ambo yako. Hii mtoni ni mtoni ambayo inatugawanya. Nawaza wazee wenzangu mnafahamu hiyo.
Kweli. Ndio, ndio.
Kiini kya kumitia hapa kumupaka ni kusema kama tangu Malikia bibi ya mfalme Kamfinunu akufe, na wakati alikimbilia huku, watu wa Kiobolo wamekuzika sana, na hivi weko napenda waunganishe Kiobolo na Kyusa ikuwe mgini moja. Tokea kufikia kesho kesho yake banaingia Mkyusa. Sasa wazee, hapa tupambane, ni usujaa, mtafute biana ya mgini waungane pamoja na walinzi wafanye kazi, maana hapa tunataka ndio vita ya Kyusa na Kiobolo.
Sikia ndugu yangu, nyama nilishaikulayo, sawa? Na kitu kingine, hakuna nafasi yenye mimi utanipeleka. Dunia mzima mimi najulikana, haiko toba Kyusa. Mimi ndio nitaka tai wa dunia Musa, ndio jina yangu. Mimi mnaijua kwa jina ya Musa, Musa sasa lini mie najulikana kwa tai wa dunia. Unasikia ndugu yangu? Tena hapana kunichanganya.
Hey.
Nyama naikula kwa sababu niko Mwanakyusa. Na wewe hakuna nafasi kwa utanipeleka tai hata moja. Ndio.
Nyama yangu sio na mimi hakuna nafasi nitakupeleka.
Ndio kabisa.
Hii habari nafika kwa mfalme.
Uende kwanza mpelekee.
Tutaona kama utalipa ile nyama.
Sawa, mimi na wewe tutasema leo ndio tuangalie kati ya mie na wewe ni nani mwe hata kwa msheria.
Sawa, nyama yangu mimi na tusambe, tutasamba pia. Na hii sasa hivi naenda kwa mfalme.
Sawa? Hakuna shida.
Jua itawezekana.
Wende.
Unaona hii muti ya mimi nasimama, hii muti ilikuwa inaishia kule, lakini leo muti bana usogeza hapa. Tutafikia muti unavuka ng'ambo ya kule. Sasa inabidi tufungule macho. Sasa sisi tusogeze muti kule na tufukuze watu wote Mkiobolo, ili tupumune hii mgini wa Kiobolo wa Kyusa unenepe, ifikie na Kiobolo ikufe. Sawa sawa.
Sawa mfalme. Tena mfalme, nina ombi kutoka kwako. Wanakijiji wakati wataposikia hayo watakupenda sana, kwa sababu wanapata mfalme shujaa mwenye kunapigania riziki yake, na mlinzi mkuu iko nasikia ajitayarishe kwenda kufunza vijana gisi ya kwenda kupambana na watu wa Kiobolo. Ndiyo mfalme, lazima tutume mpiga ngoma apitie vijana awakusanye.
Usipoteze muda, inabidi twende tuandae vijana.
Kumbe ni uongo, kumbe ni uongo ndo wanadamu. Kumbe ni uongo, kumbe ndo wanadamu.
Wanga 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 wangu ni bwangule, wanga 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 bwanene bwangule.
Bana bakyusa, bana bakyusa, bana bakyusa. Mizimu ya Kyusa, mizimu ya Kyusa, mizimu ya Kyusa. Mizimu ya Kyusa. Mie mtoto wenu muliachaka, mie mtoto wenu wa mwisho, mtoto wa kwanza kwa watoto weko hai.
Kijiji ya Kyusa naione ya giza. Kijiji ya Kyusa kila nikiombea kijiji ya Kyusa naona damu. Nakuya mbele yenu. Nakuya mbele yenu. Mizimu ya Kyusa, muniambie nini kinazuru Kyusa, nini kitatokea Kyusa? Kyusa muyara, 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 Kyusa muyara.
Kyusa, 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 Kyusa inaangamia. Watu wanagombana, wanafia madaraka ambayo mizimu haiwapendi.
Tunapambania
Tunatatuma myukulu mwanamke ambaye hayaotwa maziba na yatokiwa na damu ili akomboe ufalme wa Kyusa, na yeye ndo atamtawaza mfalme pamoja na malkia, na ndio kijiji kitabakia na amani. Na huyo ndio mfalme ambayo miungu sisi tunamchagua, na ndiye ataongoza Kyusa kwa furaha, kwa amani na kila kitu. Maana huyo ndio mtoto ambaye aliachiwaka, alichungwa na mzimu. Kyusa, Kyusa, Kyusa.
amani itaingia.
Ebanga wane banga, uni bangule.
Kyami, Kyami. Rosa. Manake hisia zetu ziko natembelea pamoja.
Inapasha tutembelea
Na mimi njo nilikuwa nataenda kwenu hivi.
ndio vile.
Habari gani? Sawa. Acha kwanja kujikwata kwata bwana.
Banga wane banga. Iko.
Kweli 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 kweli, tatizo kweli inaingia mjini wa Kyusa. Kweli tunauzika, maana damu inamwangika mwingine wa Kyusa isiyokuwa na hatia. Watu wanapambania ufalme ambao haustahili. Sikia tukwambie, beba pemba ushuke mwingine wa Kyusa, mwange pemba ng'ambo ine, na uhakikishe hata mtu wote wa Kyusa asikuone.
Wanga wane wanga, nikubengule. Wanga wane wanga, nikubengule. Wanga wane wanga, nikubengule. Wanga. Wanga wane wanga, nikubengule. Wanga wane wanga, nikubengule. Wanga wane wanga.
Pause.
Mfumo fali.
Njoo kisi utapotea vile.
Unasolea kisu ilipotea kule.
Aende kwa siku nyingine natafuta tena.
Sorry. Sasa twende. Action.
Wanga wane wanga nikuwengule, wanga wane wanga nikuwengule, wanga wane wanga nikuwengule, wanga wane wanga niku, wanga wane wanga nikuwengule, wanga wane wanga nikuwengule, wanga ngule, wanga wane wanga nikuwengule, wanga wane wanga nikuwengule, wanga wane.
Acha nikupepe pepe.
Mimi sisikii kifukutu.
Sasa niko naandaa safari. Unajua kama siwezi fanya kitu kama siyakwambia?
Safari?
Niko naandaa safari. Njoo ilikuwa migulu ya mi kwenda kwenu kule. Niko naenda Kiobolo. Bako rafiki yangu mwenyewe ilifo niende niangalie. Juu isha kuwa masiku ya mingi sana sionani naye.
Nyamaza kwa. Unaenda wapi?
Naenda Kiobolo.
Hivi kweli? Unaposha wani wa kusaurika kweli kisi tuko mwa hiki kijiji na Kiobolo hatupatani.
Mimi najua bwana. Sie tuko watu wengine wengine. Tunajua gisi tunaingiaka mwa ile mwingine na tunatoka. Na habata yua hata kama niko Mwanakyusa. Naenda tu nione rafiki yangu na nirudie.
Mimi sipendi. Sipendi.
Ndaenda bwana. So ache niende. Ndarudia, sitafanya siku za mingi.
Nakatala sipendi.
Ndaenda bwana, acha vile. Ilifo niende.
Sawa basi vile kisa unisikia wewe utaenda. Uende mubyako. Maki na ukitoka Kiobolo, ukifika hapa maki usinisalimie.
Sitaenda bwana. Sitaenda tena bwana. Sitaenda, turudie kwanja kwa nyumba nikukwate kwate.
Niambie kwanza.
Sitaenda. Nakwambia sitaenda tena Kiobolo.
Utanikata basi shingo.
Nawe kata yangu bwana.
Na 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 ah, ah. Kumbe ni uongo, kumbe ni uongo ndo wanadamu. Kumbe ni uongo,